Katika harakati ya kuzitafuta habari katika eneo la Muhimbili, nimekutana na mzee Mgeni. Mzee Mgeni yeye ni mvuvi wa samaki huko Kigamboni katika eneo linaitwa Mbutu. Ananiambia akiwa katika shughuli zake, samaki aina ya papa alimng'ata na kunyofoa mfupa wa mguu wake, kitu ambacho kimebadilisha maisha yake na hivyo kushindwa kujishughulisha kwa lolote zaidi ya kujiuguza. Hapa mjini hana pa kulala, hivyo inamlazimu alale nje ili kuweza kuhudhuria kliniki mbalimbali ambazo anatakiwa azipate katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na ameambiwa pia damu yake ni chache, kwa hiyo baadhi ya vipimo anashindwa kufanyiwa mpaka damu itakapoongezeka. Karibu tumsikilize mzee Mgeni.
Mimi naitwa Juma Mgeni Athumani.
Na labda mzee wangu unaweza kunihadisia historia ya nini kilikukuta mpaka sasa uko hapa?
Tulia, mimi nienda baharini kuvua. Unaona bwana, nikawa narudi katika mkondo mdogo wa bahari, kuacha bahari kubwa, nikawa napapaa samaki zangu na kutoa utumbo na kutumia mule mule baharini. Yule papa kumbe amekuja na ule mkondo mdogo wa maji kama pima tatu hivi. Kaja mpaka hapo. Alikuwa nia na mazumuni anipole wale samaki aondoke nao. Sasa mimi nilipomuona kaibuka hivi, ikabidi niwachukua samaki nikatupa huku mgongoni. Yule yule kati ameibuka hivi amewakosa, akati anazama ndo kapitia hapa katika mguu ndo kashika sehemu tu. Kama angekuwa ameshika mguu wote huu angekata tu, lakini kashika tu sehemu kama hii ndio akaondoka nayo. Ndio chanzo cha matatizo yameanzia hapo tangu mwezi wa 11 mwaka jana 2024.
Na madaktari walikuambia nini sana sana kimeathirika kwenye mguu?
Yaani madaktari wamesema kwamba hapa kote sasa hivi mfupa hakuna hapa. Hapa kote hapa mfupa hakuna. Anasema kwamba ikiwezekana kwamba ni kutibiwa, ikiwezekana kwamba ndo naanza kuhudumiwa. Kwa hiyo leo nimeenda, juzi kwanza nilienda nikapigwa x-ray, nikaenda kupima damu. Leo majibu ndio damu kwamba iko kidogo, siwezi nikapelekwa theater, damu ndogo. Unaona? Kwa hiyo wanaambia kwamba nipa dawa hizi hapa, utakuwa una nani? Utakuwa unakunywa hizi dawa. Umeona bwana? Kwa kuongeza damu. Umeona bwana, mpaka wiki mbili zikipita utakuja tena. Utakapokuja tena tutaenda kupimwa damu. Kama itakuwa imetosheleza, itakuwa utaenda kufanyiwa x-ray na nani, kufanyiwa operation. Kama haijatosheleza, kama serikali au na raia wema watakuchangia, itabidi ununue damu. Ujaziwe, upelekwe theater. Basi ndio hivyo, ndio nimerudi hapa, ndio nimekaa hapa, pata riziki ya mama kaja wewe na kula kula hapa.
Na unalala hapa.
Nalala hapa hapa.
Kwa nini urudi nyumbani kwako Kigamboni?
Nauli mimi sina, nimekwambia kutoka Mbutu kuja Muhimbili, kutoka Muhimbili kwenda Mbutu 10,000 inabaki 400. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi kila siku kama tarehe 13 nimeambiwa kwamba nije 10,000 kimfano. Tarehe 14 nirudi, kwa sababu mguu unafunga baada ya siku moja. Kama leo nimefunga nashinda kesho, kesho kutwa naenda kufunga tena. Kwa hiyo sasa mimi sina hiyo hela. Naona bana, mimi chakula changu kama hicho nilichokiona cha msaada na kusaidiwa na Mungu na wanadamu, ndio maisha yangu hivyo yalivyo. Na watoto wawili, Sijali na Mwanaidi. Mwanaidi anasoma form 4, Sijali anasoma form 3. Unaona wako hapo Kibugumu hapo. Na mke wangu ni naye nimemuoa yupo, lakini naye hakusoma, kazi yake anagonga kokoto. Debe la lita 20 kama lile pale lile kokoto ni 300. Kwa hiyo akila chakula cha usiku, asubuhi akiamka anaenda kugonga kokoto, anapata madumu yale 10. 10 ni 3,000, 20 shilingi 6,000. Anarudi na njaa yule mwanamke mpaka pale nyumbani. Wananunua unga na dagaa, wanakula, hela iliyobakia wanawapa watoto, kesho wanaenda shule, maisha yanaendelea.
Kwa kulala hapa. Vipi mvua ikinyesha?
Mvua ikinyesha tunakimbilia humu ndani humu. Humu. Na vyoo hapa huku nyuma kwa kiume, huku kwa kike, mabanda hayo hapo, tunalala tu kama hapa nje. Mvua ikinyesha tunakwenda kubanana mule mule. Haijanyesha tunalala tu hapa hapa mpaka asubuhi, kila mtu anaendelea na shughuli zake.
Pole sana mzee wangu.
Asante bwana.
Unaweza ukanitajia namba ambayo mtu labda atataka kukusaidia, maana umeniambia kwamba kuna muda wa damu.
Mimi namba nitakaye kutaka kunisaidia, mimi namba yangu ninayo, yani namba ya Airtel 069 736 04.
Na hiyo nyingine?
Hii nyingine ya yote naitumia, lakini sasa
Au hii moja ndo unaitumia sana?
Mambo mengi maana ya makaratasi yote.
Hauna namba ya Mixx by Yas?
Mixx by Yas ndio hiyo ya Tigo.
Yeah.
Ya sasa ya Tigo hizi. Kuna na ya Tigo naona, lakini ndio mambo mengi na nyinyi mko katika shughuli zenu. Napoteza muda tu wakati.
Lakini simu iko hewani.
Simu ninayo sasa hivi nimeweka tu pale chaji simu hapa hii.
Sawa, haina shida mzee.
Aha.
Naomba tuangalie hiyo namba nyingine.
Tuangalie. Okay, hiyo hii namba za mjumbe mwenyekiti wa huko nikochukua karatasi na mjumbe wangu na nani wilayani.
Ya kwako mimi nataka. Basi sawa, tutumie hiyo hiyo moja.
Sasa kimfano kama wewe hiyo hapo hiyo ukinipigia au sio? Sawa, mimi nitakujibu alafu mimi nitakupigia katika namba ya Mr. Yas.